Mama gavana wangu, Gavana Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Congratulations, niliona kama mmekaa karibu na President His Excellency William Samoei Ruto. Na naona kama unaweza enda ukuwe deputy wa Ruto 2027, which is not bad. Sasa mama, sisi tunakuomba. Mimi natoka Homa Bay County. Natoka Homa Bay County, natoka Kabondo, Kasipul. Natoka Kombok Village. Nataka nikwambie hivi mama, hiyo area yetu, hiyo village yetu, hiyo Kombok Village tuko na shida ya maji hiyo area. Na niko 100% sure mpaka leo hii, hiyo shida ya hiyo maji haijawahi tatuliwa mpaka leo hii. Kuna maji tunatumia maji ya chumvi, tunatumia hard water kutoka place zingine zilivurutwa mpaka huku kwetu, lakini hiyo maji mpaka saa hii najua haiko. Watu wanahangaika wakati kuna ukame, hakuna maji. Tutengenezee maji hiyo area yetu, kila mtu apate stima hiyo village. Nimesema natoka Kombok Village, Kabondo, Kasipul, Homa Bay County. Sasa mama, before utoke kwa hiyo kiti yako, naona uko karibu na William Samoei Ruto, which is not bad. Wewe ututengenezee maji, watu wakuwe na maji. Mimi sitaki kuongea na MP wa hiyo area. Juu hao ma MP tumekuwa nayo wengi, hakuna kitu wanatusaidia nayo. Tutengenezee maji, watu wa hiyo area wapate maji. Watu wapate maji. Kombok Village, Kayuer Village, watu wapate maji kwa hizo area. Watu wako na shida ya maji, watu wanahangaika hiyo area. Tuko na mto yetu hapo bado tunachukuanga maji. Kasoko kadogo hivi. Inaitwa soko, iko hapo hiyo area yetu hapo. Ukielekea Ongoro Primary, hiyo soko yetu ikifika wakati ya ukame, ukame iko mwingi sana, huwa inakuja ina dry kabisa, inaenda. Sasa watu wanaanza kuhangaika, wanaenda huko Miriu, watu wanaenda Wach, watu wanaenda wapi, watu wanazunguka zunguka wakitafuta maji kwa matajiri, watu wenye wako na maballs, watu wanahangaika, tuko na shida ya maji. Hata ikiwezekana pia hiyo barabara yetu, hiyo barabara pia tengeneza, utamaki hiyo barabara yenye inatoka hapo kwa kona hapo center hapo hiyo kona. Ututamakie hiyo barabara mpaka Udino Primary School huko chini. Tengeneze hiyo barabara ikuwe lami pia. Hiyo barabara pia ikuwe smart. Stima hiyo area kuna wale watu wenye bado hawana stima. Si kila mtu ako na stima kwa hiyo area. Kuna watu wengine hawana stima. Na very soon nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani, Gavana Wanga, nakuja nyumbani, nakuja kuongea nikiwa hapo nyumbani, nikuonyeshe hiyo area vizuri sana. Uone venye unatusaidia tupate maji na kila mtu akuwe na stima kwa hiyo area. Hizo vitu mbili tu ndio sisi tunakuomba. Hata kama watu wako na stima, kuna wale hawana. They cannot afford to have electricity. Vuruta electricity upeleke kwa maboma zao. Ututengenezee maji, maji na stima. Hizo ndio vitu sisi tunakuomba. Mimi hizo ndio vitu nakuomba. Wewe ni gavana wangu, gavana wa Homa Bay County Gladys Wanga. Uko karibu na Ruto na before uende ukue deputy wake 2027, sisi hatuna maneno na wewe. Wewe chenye ufanye, tutengeneze hiyo area yetu, tutengeneze. Kondi Nyigwen, Kondi Nyigwen, hiyo area ya Kondi Nyigwen, hiyo village yote tuko na shida ya maji, watu wanahangaika. Watu wanahangaika, I'm 100% sure. Watu bado wanahangaika juu ya shida ya maji, tuko na shida ya maji hiyo area. Tengenezea watu wetu maji, wakuwe na maji. You are the best governor. But tengenezea watu maji, wakuwe na maji. Gladys Wanga, Atieno Nyasuna, unanipata? Tengenezea watu maji na stima kwa hizo area. Ongea na Eve Obara aone venye anashughulikia hizo maneno. MP wangu wa Kabondo, Eve Obara. Eve Obara, kama Wanga atakupea pesa ama ataongea na Ruto akupea pesa utengeneze stima na maji na hizo barabara zenye ziko mbovu mbovu kwa hiyo area, tutengenezee. This time round tunataka kukuja tuangalie project zenu, kitu umefanya. Hatuwezi kuwa tunahangaika juu ya maji miaka 200 na nyinyi mna shida mkikuwa mnasema mko broad based government, mko broad based government, na sisi tunahangaika na mambo ya stima na maji na barabara. Mawe imetoa meno yake hivi, mawe inatoa meno yake hivi kwa barabara. Watu wakitoka town wakikuja huku kwa mavillage, watu wanataka kuanguka chini wakiwa juu ya pikipiki. Wewe Eve Obara, Governor Gladys Wanga, tutengenezee hiyo maji na stima na barabara, tukue nayo hizo vitu tatu. Hizo tu ndio vitu tunakuomba. Juu tunajua tuko na madispensary hizo zinafanya kazi, umezitengeneza ziko vizuri. Tuko nazo mahospitali, tunajua tuko nazo. Tengeneza stima iingie kabisa ndani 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 kabisa. Kwa hiyo village yetu huko ndani ndani ingie. Maji peleka kabisa. Stima wekea watu, barabara tengeneza. Na mimi nakuja nyumbani very soon. Nataka niongee nikiwa hapo hapo mahali nakwambia Kombok Village hapo hapo.
Nikuje niendane na wewe nikiwa hapo hapo, nikuonyeshe venye hizo barabara ziko na venye watu wanahangaika juu ya maji. Hizo mto zenye tuko nazo, ikifika wakati ya ukame zinakuja zina dry up zote, watu wanaanza kutakataka wakihangaika. Sasa His Excellency the Governor of Homa Bay County, Gladys Wanga, Homa Bay is very big, but I'm talking about Kobok Village and Kayuer Village. Tengeneza maji kwa hizo area, stima, eh? Stima, barabara, watoto wapate mabursaries waende shule. Ongea na MP wa hiyo area, hivyo bara, wewe hivyo bara, ongea na hivyo bara ashughulikie hizo maneno, na MCA wa hapo, MCA wa hapo ashughulikie hizo maneno. This time round kila mtu atavotiwa according na kitu amefanya. This time round. This time round hakuna kuinua mkono wa mtu. Hakuna. Kila mtu atavotiwa according to kitu alifanya. Sasa mimi nimeomba mama uangalie hiyo area yetu. Uangalie Kayuer Village na uangalie Kobok Village, zimepakana tu hapo. Na uangalie hata watu wa Kamae pia. Ziko tu hapo, hizo vile ziko tu hapo. Kamae pia uangalie hapo. Watu hangaika juu ya maji, hakuna. Watu hangaika juu ya barabara mbaya, mbovu, juu ya stima. Uangalie hizo area. Ututengenezee sisi zikuwe mzuri. Pea vijana kazi. Vijana wapate kazi. Watu waache kuchimbachimba mashamba. Wacha chimba, watu wamekula mashamba zimeisha. Pea vijana kazi, hata za kufagia fagia wafagie fagie. Hata kama pikipiki hizi za loan vijana wapate wafanye naye kazi zao. Sisi hatuna maneno, tunasema tu vitu zenye ziko. Hata ukienda utapata vijana saa hii ni asubuhi wako kwa center, wengine wamekaa chini wanapiga tu stories, hakuna kazi. Pea vijana kazi, vijana wapate kazi. Saidia vijana wetu, tulete ajira karibu, watu wapate venye watu wanasaidika. This message to go to my governor. We love you so much, you are working, but some of the areas the development ijafika bado. Ba, kuna zingine zimefika, kuna zingine bado hazijafika. Uangalie, uangalie. Homa Bay County is shining, but lakini some areas are very bad. Very, very pathetic, very, very bad. Angalia hizo areas zenye nimesema. Nimesema Kobok Village, Kayuer Village na Kamae Village. Angalia hizo places, ni villages tatu zenye zimepakana tu na ziko kwa center inaitwa Kondi Nyigwen. Ukitoka Kadongo unaingia Ramula, ukitoka Ramula unaingia Ramba, ukitoka Ramba unaingia Kauma, ukitoka Kauma unaingia Ogilo, ukitoka Ogilo unaingia Kona. Hapo Kona, hizo villages tatu venye zimepakana. Angalia hiyo area, utatue maneno hapo, usaidie watu wetu. Hiyo ni maombi yangu mimi, nimekuomba my governor, the governor of Homa Bay County, Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Before uende kuwa deputy wa Kenya, tusaidie hapo. Asante sana mama. Hiyo video imeenda dakika ngapi?